Habari ndugu jamaa na rafiki, kama unavyoona hii ni dawa ya nguvu za kiume. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kuwa unatengenezaje dawa ya nguvu za kiume ili uweze kufanya show au kufanya tendo la ndoa na mke wako akafarijika zaidi, kwa sababu wanawake wengi wanasema oh, wanaume hatufikishi kileleni. Sasa nimekusogezea uweze kutengeneza dawa ya asili ambayo itaweza kusaidia mwanamke kukubali kuwa wewe ni mwanaume. Jambo la kwanza unatakiwa una vitu kama hivi. Hakikisha una kitunguu maji kama hiki. Umeona kitunguu maji. Na pia hakikisha pia una tangawizi. Tangawizi ni dawa ya asili ambayo inakusaidia zaidi wewe mwanaume kuweza kuongeza nguvu za kiume kwa wale ambao wakipiga show dakika moja chali, au wale ambao hawatoshelezi wanawake jinsi wanavyokuwa wanafanya tendo la ndoa. Hakikisha una kitunguu saumu na nini, kitunguu maji pamoja na tangawizi pamoja na asali mbichi kama unavyoiona. Hii ni asali mbichi kama unavyoiona. Kwa hiyo unatakiwa uwe nayo, na pia unatakiwa uwe na hii mashine au mashine kubwa. Kisha una mashine hii au mashine kubwa ili uweze kusaga vizuri unapokuwa unafanya, na pia uwe na kisu pamoja na kijiko. Hizi ndizo zana za kuweza kutengeneza dawa yako ya asili ya nguvu za kiume. Menya kwanza kitunguu saumu, kitunguu maji vizuri kama unavyoona ninavyomenya. Kisha unamenya vizuri, usijikate. Ili dawa yako iwe bora zaidi. Kwa hiyo unamenya vizuri, toa maganda. Hii ni dawa ya nguvu za kiume. Unatoa hivi. Baada ya kutoa, kisha unafanya vizuri hivi. Halafu baada ya kutoa unaanza kusugua hivi, ili vitunguu viweze kudondoka kwa ndani zaidi, na kuweza kutengeneza dawa yako ikawa bora zaidi. Dawa hii ni nzuri sana, huwa unaifanya, yaani huwa unaitumia mara kwa mara, kama ikiwezekana kila siku, ili uweze kufanya mapenzi au tendo la ndoa na mke wako akafurahia zaidi tendo la ndoa. So kwa kila siku mwanamke analalamika, oh, mume wangu huwa hanitoshelezi, oh, sijui nini. Sasa siku moja unajichimbia, unatengeneza dawa kama hii, ili siku moja ukimwashia mke wako katika tendo la ndoa anasema aisee, sijui umeazima uume sehemu nyingine au umeazima ubao sehemu nyingine kwa sababu ya hii dawa. Kwa hiyo hakikisha unafanya jinsi ninavyofanya mimi, Unasugua hivi, toa tena kidogo vizuri, umeona? Alafu unasugua hivi kama unavyoona, umeona? Hakikisha unasugua vizuri kitunguu kinakuwa mfano kama huu.
Umeona? Umeona kama unavyoona hapa, hii dawa ni mojawapo ya dawa ambayo unakuwa unatengeneza nguvu za kiume. Alafu pia unasugua pia na hii tangawizi. Umeona? Kama unavyoona hivyo mchanganyiko wa kitunguu na kitunguu maji na tangawizi kama unavyoona vizuri. Alafu pia hakikisha asali yako ni mbichi kabisa. Kisha asali yako ni mbichi kabisa kabisa. Kama namba unahitaji asali mbichi kama hii, basi unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini uweze kupata asali mbichi kama hii na uweze kutengeneza dawa yako ya asili iwe nzuri zaidi. Unachota vijiko viwili, moja, mbili. Unaona? Chota vijiko viwili vya asali, alafu unaanza kukoroga kwa pamoja, kisha unakoroga kwa pamoja kama unapoona mchanganyiko wenyewe, kama unavyoona. Hii ni dawa ya asili ya kuongeza nguvu za kiume kwa wale ambao wana nguvu za kiume. Baada ya kuchanganya hivi, basi itakuwa rahisi kabisa kuitumia kama unavyoona na kukula. Hii ni dawa ya nguvu za kiume. Kwa hiyo pendelea sana kuitumia hii dawa mara kwa mara kila siku kama ikiwezekana, ili uweze kutengeneza nguvu za kiume kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo vizuri zaidi kila siku unatumia dawa kama hii mwanaume uweze kutengeneza nguvu za kiume na ukaweza kupata dawa zaidi, na pale unapofanya tendo la ndoa na mke wako aweze kufarijika zaidi. Hii ni dawa ya nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vizuri kila siku unatengeneza mara kwa mara na kuitumia mara nyingi. Pendelea kuifanya asubuhi na mapema unapoamka au unapotaka kulala. Tumia hii dawa ili uweze kutengeneza nguvu za kiume na uweze kutengeneza uume ukawa bora zaidi. Kumbuka, haupaswi kutazama nani porno, yani video za uchi mara kwa mara, wala usipige punyeto ili uweze kutengeneza nguvu za kiume zikadumu zaidi. Na ukifanya hivi siku ukifanya tendo la ndoa na mke wako, mke wako anaweza kutoka nje akasema, akajipiga kifua akasema ina mwanaume kwa sababu ya hii dawa ya nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia dawa hii kama jinsi nilivyokuonyesha hatua kwa hatua jinsi unavyoitengeneza, ili uwe unaitengeneza mara kwa mara na kuitumia mara kwa mara uweze kutengeneza nguvu za kiume. Kwa hiyo tengeneza hii dawa iweze kutengeneza familia yako ikawa bora zaidi na kuwa yenye furaha zaidi. Lakini pia unaweza kushare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook na ukatoa comment yako hapo chini ulichojifunza, ili niweze kukujibu na uweze kujifunze mambo mbalimbali zaidi na zaidi. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Naitwa Isaac Nyankole. Lakini vyema zaidi ukashare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook, na usisahau kubonyeza alama nyekundu andiko subscribe ili uweze kutazama dawa mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia wewe mtazamaji na wewe msikilizaji ili uweze kuishi maisha bora zaidi. Asante.
I'm beginning to fall in love.